Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninawasalimu tena kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hatimaye ni siku nyingine tena Mungu amenipa neema na kibali kuweza kuzungumza na wewe pale ulipo. Yamkini ni binti, kijana, mama, baba. Wakati huu nina kitu ambacho natamani tujifunze na somo ambalo natamani tujifunze, kwa sababu katika dunia hii sisi ni wapitaji, na ukizingatia mambo ya dunia tayari yamekuwa ni chukizo kwa Mungu, lakini pia hatutaweza kunyamaza kimya endapo tutaendelea kuyaona madhaifu yakiendelea, kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu anayependezwa na mambo mazuri, hapendezwi na uovu, hapendezwi na mambo mabaya. Na ndio maana bado tunapaza sauti kwa habari ya taifa, kwa habari ya maisha ya mtu binafsi, kwa habari ya kanisa, ya kwamba imetupasa kumtumikia Mungu aliye hai, na wala sio miungu, na wala sio vitu tofauti na Mungu. Imetupasa kumtumikia Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini naongea na mtu ambaye uko bara la Afrika, uko bara la Ulaya. Mungu amekupa neema kuisikia sauti hii. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wako. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya muda wako ambao umeutoa kwa ajili ya kusikiliza haya ambayo tunajifunza siku ya leo. Title inasema ya kwamba madhara ya dhambi kwa mwanadamu. Madhara ya dhambi. Kuna madhara mengi yatakayokuzuia wewe usiingie mbinguni. Kuna vitu vingi vitakavyokuzuia wewe usimuone Mungu. Yamkini ni kinywa chako tu kinaweza kikakuzuia wewe usiende kumuona Yesu. Yamkini tabia zako ndizo zitakuwa sababu ya kuwa kizuizi cha wewe kutokumwona Mungu. Hakuna uhusiano wa aina yoyote kati ya nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza madhara ya dhambi, kuna madhara tofauti tofauti ambayo yatakufanya wewe uondokane na uwepo wa Mungu, wewe uondokane na utukufu wa Mungu. Madhara, dhambi imesababisha wewe usimuone Mungu. Dhambi imesababisha wewe usiweze kuona uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoyaona madhaifu ya namna hiyo, ina maana kwamba tayari Mungu ameshatuacha. Ukiona unaomba lakini hujibiwi, Mungu ameshakuacha kwa sababu ya zile dhambi ulizozifanya, kwa sababu ya uovu ulioufanya. Kuna madhara mengi katika kutenda dhambi. Lakini siku ya leo Bwana anataka kuzungumza na wewe ya kwamba kuna faida gani katika dhambi. Kwa wewe unayedumu katika dhambi, kuna faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Kwa hiyo tunazungumza ili tusaidiane ni namna gani tunaweza tukamtumikia Mungu kwa unyenyekevu, Kwa utakatifu. Paulo akasema, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Iwe dhiki, tamaa, usikubali, usikubali kabisa ukaondokana na uwepo wa Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Hayatakufikisha mbinguni, ndugu yangu. Siku ya leo tutajifunza maandiko machache kuhusiana na madhara ya dhambi, kwamba hakuna faida katika dhambi. Zaidi na zaidi unakuwa ni mtu ambaye tayari umeshatekwa. Tutajifunza kwenye kile kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 15. Warumi 6, Warumi 6:15. Tutajifunza maandiko yasema, ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kutii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii. Yaani tumekuwa watumwa kwa yule tunayemtii ambaye ni shetani. Na ndio maana inafika wakati tunamkosea Mungu, tunafanya dhambi. Tumekuwa watii kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi uletao haki. Ni utumishi wa namna gani? Kwa hiyo tunapokuwa watii kwa shetani, ina maana kwamba tunakuwa watumishi wa dhambi, na ile dhambi inaleta mauti. Kwa ni lazima uzingatie kwamba madhara ya dhambi yatakuzuia wewe kuto kuingia mbinguni, yatakuzuia wewe usimuone Mungu, yatakuzuia wewe usiweze kuirithi nchi, usiweze kuirithi mbingu, kwa sababu ya kuwa mtumishi wa dhambi, lakini sio mtumishi wa haki. Na Biblia bado inatusihi ya kwamba enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hushindana na roho na roho kushindana na mwili. Kwa hiyo tukienda kwa roho, kwa mwili, ina maana kwamba tunakuwa chini ya sheria. Tukienda kwa mwili, ina maana kwamba tunakuwa watumishi wa dhambi, wa shetani, sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mstari wa 17 inasema kwamba lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlimtii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Ashukuriwe Mungu kwa sababu tulikuwa watumwa wa dhambi, tuliishi katika dhambi, lakini kwa upendo wake yeye mwenyewe alimtoa Yesu Kristo kuwa mpatanishi wa dhambi zetu. Na ndio maana hatupaswi kudumu katika dhambi, hatupaswi kuendelea kuishi maisha ya dhambi, kwa sababu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 18 nasema, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Na mlipokwisha kuwekwa mbali na dhambi, tulikuwa watumwa wa haki. Kwa hiyo tunapokuwa mbali na dhambi, tunakuwa watumwa wa haki kwa Mungu, sio kwa shetani, kwa sababu tayari tumeshakuwa mbali na dhambi. Tutakuwa watumishi wa haki. Kila tunachokifanya tunakuwa tunafanya kwa haki, kwa sababu Mungu tuliye naye ni wa haki. Haleluya. Mstari wa 19 nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi, mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki, mpate kutakaswa. Kwa hiyo kuna watu wametoa viungo vyao kwa sababu ya uchafu.
Kuna watu wamejisacrifice maisha yao kwa sababu ya mambo maovu. Lakini anasema vivyo hivyo vitoeni viungo vyenu kwa sababu ya matendo ya haki. Vitoeni viungo vyenu kwa sababu ya mambo ya haki, ili tupate kutakaswa. Pale ambapo tunajitoa kwa sababu ya mambo ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 20 nasema kwamba kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Mlipokuwa watumwa wa dhambi, tulikuwa mbali na haki. Kwa hiyo tulipokuwa watumwa wa dhambi, tulikuwa mbali na haki. 21 nasema kwamba ni faida gani hapo sasa kwenye point? Ni faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayoyataharakia sasa? Ni faida ipi mlioipata katika kutenda mambo maovu? Ni faida gani tuliyoipata katika kutenda dhambi, kudumu katika dhambi? Tukiangalia hakuna faida, zaidi na zaidi ni hasara kubwa. Kwa hiyo imetupasa kutembea katika haki ili tuweze kumfanania Kristo. Hakuna faida katika dhambi, ni hasara. Kwa hiyo imetupasa kumtumikia Mungu wa haki, tuishi maisha ya haki, tumfananie Kristo kwa haki, tujitenge na dhambi kwa haki, ili tuweze kuishi kwa haki. Kuna gharama kubwa ya wewe kuweza kuishi maisha matakatifu, sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. 22 anasema kwamba lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa hiyo kwa sababu tumekuwa huru katika utumishi, tumejitenga mbali na dhambi, kuna faida kubwa mbele za Mungu. Katika utumishi wetu kuna faida, katika kutoa muda kuna faida, lakini mwisho wake Biblia inasema kwamba ni uzima wa milele. Kwa hiyo tunapodumu katika kutenda haki, tunapodumu katika kumtumikia Mungu, ina maana kwamba kuna faida, lakini mwisho wa faida ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 23. Mstari wa 23 unaendelea pale, unasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hakuna faida yoyote katika kudumu katika dhambi. Zaidi na zaidi ni hasara katika kudumu katika kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna faida kudumu katika dhambi, lakini tutazidi kukemea, tutazidi kuonya kwa jinsi ambavyo Mungu ananipa neema na kibali kuweza kuzungumza na mtu mmoja mmoja. Wewe unanisikia, haijalishi ni mtu wa namna gani, lakini tunatakiwa tutembee katika haki ya Mungu, katika mapenzi ya Mungu. Pesa haitakufikisha mbinguni, mali hazitakufikisha mbinguni, umaarufu hautakufikisha mbinguni kama utakuwa mbali na haki, kama utakuwa mbali na utumishi wa kweli. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukufikisha mbinguni, mpendwa. Mwamini Yesu leo, mpe nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, alafu mwambie atawale maisha yako. Hakuna amani nje na Yesu. Hakuna furaha ya kweli nje na Yesu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akubariki sana. Niite mwinjilisti Jackson Samson. Nitaendelea kuisimamia kweli mpaka Yesu atakaporudi. Barikiwa sana. Asante.